Tupo 10 basi mujitahidi, maana sasa hivi watu wanaishiwa nguvu, mnashindwa kutoboa toka muda jamani, eh?
No.
Na tubana sasa hivi sababu si ndio mitunanilie na feni sasa hivi mitunanilie naume wengine wote wapo. Wewe fanya mpango hapo, ndio yani ndio kitu cha kufanya.
Ah, okay. Kwa hiyo nyie mko kwa upande gani wa jengo?
Jengo huyo sasa tumemwelekeza huyo, tupo kwa udonchuko wanakugonga huku. Wanakugonga huku, wanagonga sijui na nini.
Sasa unawatambua wenzako ambao uko nao kwa majina labda?
Sasa majina nawatambua. Sasa wewe kitu cha kufanya, sikiliza. Fanya mpango tunani bwana, ututoe jamani kwanza.
Ndio
Mkono wako kula unakula huko, sisi badala kutona uliza maswali una.
Poleni sana.
Saidie kwanza.
Hamna.
Wale una magari huku juu mnatoa na kifusi au mnafanyaje? Yaani mbona toka asubuhi?
Yaani
Au mnakata na genda?
Kilichotokea wanakata kwa sababu wakitoa na lile gorofa litatitia zaidi. Sasa hawataki lititie zaidi. Kwa hiyo wanachokifanya, kama nyie wamejua mko wapi, wanakata sehemu, wanachimba mashimo ili kuwatobolea sehemu ambayo mpofika ili kifusi kishushuke zaidi.
Basi mjitahidi basi hivyo.
Ah, umeelewa, mmeelewa hapo eh?
Huyu jamaa huyu wa genda unamsikia huku. Sasa yeye yuko peke yake jamani.
Kuna yule aliyogonga ndo
Kuna mmoja alikuwa anagonga na nyundo, ndio alikuwa anagonga kabisa tulipo wa nyundo.
Alikuwa anagonga na nyundo?
Yani huyo ndio alikuwa kali jirani kabisa.
Alikuwa anatugonga tunasikia nani bodi inashuka.
Ah, okay. Just wewe anawafikia muda si mrefu kwa kweli.